Hey, karibu kwenye video yetu ya leo. Baada ya kufanya kazi na kushirikiana na watu zaidi ya 50 na kuwasaidia zaidi ya watu 10 kufanya vizuri katika interview zao za kazi, leo hii tunaenda kujifunza na kuangalia mambo mawili makubwa yanayochangia kutokufanikiwa katika usaili au interview za kazi kwa watu wengi. Naomba nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza. Kwa majina naitwa Tony Mbugi, by professional mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili. Kitabu cha maisha baada ya chuo kama civil engineer ambacho kinaeleza hatua kwa hatua safari ya mafanikio kama civil engineer katika kutafuta kazi, kujiajiri na uwekezaji. Lakini pia kitabu cha 12 Practical Ways for Tanzanian Civil Engineering Student and Graduate to Make Money Online, hatua kwa hatua jinsi ya kujiajiri kutumia taaluma yako wewe kama muhitimu katika kada ya civil engineering ngazi ya diploma au bachelor. Lakini pia ni tutor katika platform ya Udemy na ni mkufunzi katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya. Lakini pia ni digital entrepreneur na wasaidia wahandisi wahitimu na wanafunzi katika kujenga ujuzi unaowasaidia kutafuta kazi, kujiajiri na kuanza uwekezaji. Ndani ya video hii utaenda kujifunza na kuangalia mambo mawili unayotakiwa kuyaepuka wakati unajiandaa na usaili wa interview za kazi zozote zile, kwa ngazi yoyote ile, kwa level yoyote ile. Jambo la kwanza unalotakiwa kuliepuka ni kutokuwa serious. Naposema kutokuwa serious maana yake ni nini? Mtu unajua kabisa wewe umeapply kazi na una vigezo au sifa zote za kupata kazi, lakini hauchukulii lile swala kwa uzito, yaani haulioni kama lile ni swala zito au haulipi kipaumbele. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuomba kazi na kupata kazi ni vitu viwili tofauti kabisa. Unapokuwa una apply kazi na kupata kazi, tambua kabisa unakuwa umerudi kama kwenye competition ile ambayo ulikuwa nayo primary. Kila mtu anang'ang'ania kuwa wa kwanza kwenye kile kitu. Kwa hiyo wewe usipotoa userious au usipotoa uzito kwenye lile jambo kwamba umeapply kazi, una uhakika wa kupata kazi kwa sababu sifa na vigezo unavyo, lakini hauchukui hatua, haufanyi maandalizi yanayotakiwa mapema, haufanyi vitu vyote vinavyotakiwa mapema. Mwisho wa siku unasubiri mpaka wakati wa interview, siku za interview za karibu zimefika, unaitwa, ndo unaanza kuhangaika huku na huku, unaanza kubumba bumba. Mwisho wa siku unaingia kwenye interview, haujajiandaa vya kutosha, haujajipanga vya kutosha. Kwa hiyo unajikuta obviously ukiwa mtu, yani kutokuwa serious, hata ukifanya namna yoyote tu, lazima unajikuta kwenye ile interview ukienda lazima tu utafeli, kwa sababu haukujipanga vya kutosha, haukuwa na taarifa za kutosha kuhakikisha zinakuwezesha wewe kupiga hatua au kupata matokeo yale yanayofanyaje, yanayotakiwa. Na jambo la pili, baada ya kufanya survey kwa zaidi ya watu 50 kuwauliza changamoto kubwa inayowakwamisha wakati wanajiandaa na usaili wa kazi, zaidi ya 65% ya watu walikuwa hawajui namna ya kujiandaa. Yaani mtu anaitwa kwenye interview lakini hajui anajiandaaje, hajui anafanya maandalizi gani. Kwa hiyo kosa namba 2 unalotakiwa kuliepuka ni kukosa maandalizi sahihi. Kukosa maandalizi sahihi ni kufanyaje? Mtu unajikuta kwa sababu amepata labda interview ya kazi inayohusiana na kitu fulani na kuna mwenzake alishawahi kufanya hiyo interview, kwa anafanya kuomba past paper tu. Naomba nikwambie kitu, hili ni kosa ambalo unatakiwa kuliepuka sana, kwa sababu sio kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, kwa sababu watu ambao wanaalikwa kwenye hizo interview au watu ambao wanajihusisha kwenye hizo interview ni watu kama wewe, lakini pia wana interest tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu aliyokutana naye mwenzako haimaanishi kwamba ndio huyo huyo mtu ambaye unaweza kukutana naye wewe. Kwa hiyo kosa namba 1 unalotakiwa kuliepuka ni kukosa maandalizi sahihi. Na mfano wa kukosa maandalizi sahihi ni kuomba past paper za watu waliopita, yani kutumia maswali yaliyopita kufanya maandalizi yako wewe kwenye interview mpya. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaonekana saizi, kwa sababu tuna interview za online, watu wengi wanajikuta wanakalili maswali yale ya kuchagua. Mtu anakalili A, B, C.
Ukikariri ABC ni kama unakuwa umeegesha tu kiasi cha kwamba mtu akibadilisha tu chochote pale, obvious lazima utajikuta umefeli. Kwa hiyo hivi ndio vitu viwili unavyotakiwa kuviepuka. Kitu cha kwanza unatakiwa uepuke kutokuwa serious, na jambo la pili unatakiwa uepuke kukosa maandalizi sahihi. Naamini kwenye video hii umeenda kujifunza makosa mawili unayotakiwa kuepuka wakati unajiandaa na usaili au interview za kazi. Na kwenye video ijayo tutaenda kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kujiandaa na interview za kazi za utumishi kada ya Civil Engineering and Construction ili upate matokeo unayoyataka. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii na mpaka saizi bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia kuna link hapo chini, hakikisha unaingia kwenye group letu la WhatsApp la bure ili video yoyote kama inapokuwa imetolewa unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Peace.